Sababu ukiangalia Chike alikuwa na ugomvi na nani mpaka atekwe?
Na ili wamwachie wanataka tuwape milioni 10.
Sawa. Kati yenu nyinyi wawili, nani mpenzi wa Chike?
Bosi wangu kanipigia simu, anasema kuna kazi nyingine na inaonekana hiyo kazi ni kubwa. Mimi nadhani tummalize, kwa sababu kama nafasi tumempa kutupa pesa na ameshindwa. Kamalizana naye tutakuta kwenye gari. Sawa.
Baba, mimi nadhani tuachane nayo kwanza. Hebu tujaribu tuangalie namna gani ya kumpata Chike.
Sawa. Mmeshatoa ripoti polisi?
Hapana, bado hatujatoa.
Nipatie hiyo namba aliyowapigia Chike. Hii kazi niachieni mimi. Endeni mkalale. Usiku umeshaingia. Kesho mkirudi nitawapa ripoti.
Basi bwana Benli baada ya kuona vile vitu ambavyo vimeweza kutokea kwa kipenzi chake, kwa mwanamke wake, mtu ambaye yeye anampenda, kitu ambacho kimetokea, basi bibi akawa amezichukua zile dawa na akamwambia hivi, Benli, utaanza lini kuniamini? Inaonekana wewe uniamini tena kwa yote ambayo nimeweza kuyafanya, vyote ambavyo nimeweza kukuonyeshea, wewe hujathamini wala hujaona hata kimoja. Unaona ni mimi ni mjinga tu. Sasa kama hatuaminiani tutaishije hivyo? Mimi na wewe tutaishi maisha gani kama hatuaminiani? Hebu nijibu basi. Jamaa akamwambia hapana, mimi sio kwamba sikuamini na kuamini, ila tabia zako na vitu vyako ambavyo unavifanya mimi vinanipa mashaka sana. Jamani, si nimeshakwambia hizi dawa ni za kichwa, hizi ni Panado. Sasa kama mtu unaumwa kichwa unataka nisitembee na dawa au nisiwe na dawa? Mbona unanifanyia vitu vya ajabu hivyo? Jamaa akamwambia ah, basi bwana. Basi bibi akamwambia kama uniamini basi kuanzia leo mimi na wewe basi. Akasepa zake. Basi ndugu yetu Benli akawa anaita Melissa, Melissa, lakini Melissa amesepa, ameweza kumwacha peke yake. Basi tukija upande huu sasa tunamkuta Raj, Nicole pamoja na rafiki zake na Chike na rafiki yake na Nicole wakiwa wamekaa, Nicole akiwa analia huku akiwa anatetemeka na kuanza kuona kwamba da, aisee, mbona hapa kuna kitu hakipo sawa. Yaani hata mimi mwenyewe akili inapagawa, yaani naona kama kuchachawa tu. Raji na yeye akawa anachachawa na kupagawa, haelewi chochote ambacho kinaendelea. Kila mtu alikuwa amevurugwa kwa njia zake na kila mtu alikuwa amepata mawazo kimpango wake. Nicole akawa analia. Raji akawauliza, shida ni nini? Basi huyu rafiki yake na Nicole kitu alichoamua kukifanya ni kuweza kumwambia Raji kwamba Raji, unajua watu waliotupigia simu kuhusiana na Chike inaonekana kama wamemteka hivi. Sasa hao watu baada ya kupiga simu na ilisikika sauti ya Chike, Nicole ndiye aliyeweza kuongea naye. Kwa hiyo baada ya yote yale kuweza kuyaongea, lakini Chike alitamka milioni 10, hao watu wamemshika na tusipowapelekea milioni 10 kasema watamuua. Sasa hapa ndo tunawaza tufanyeje ili tuweze kuipata hiyo pesa. Basi Raji akamwambia aisee, mbona shida? Lakini mara ghafla baba yake Raji akawa anapiga simu na kuongea na Raji huku akimwambia vipi? Raji akamwelezea situation nzima baba yake na kumwambia kwamba Chike ameweza kufanikiwa kumpigia simu mpenzi wake hapa chuoni na kumwambia kwamba hao watu kama wamemteka hivi, kwa hiyo wanahitaji milioni 10. Mzee akamwambia basi jiandaeni, rudini nyumbani uje na hao wapenzi wa Chike. Basi baada ya kutoa taarifa kwamba Chike ametekwa, huyu lecturer kitu alichoamua kukifanya ni kuwaita wanafunzi wote. Kwa hiyo baada ya kuwaita na kuanza kuwatangazia kwamba hapa chuoni kuna vitu vilitokea, lakini tuliambiwa kuna mmoja mwanafunzi wa kike amechomwa na kisu na kuna mwingine amepotea ambaye ni Chike. Sasa taarifa nimeshaweza kumfikishia mkuu wa chuo. Kwa hiyo kitu ninachoweza kuwaomba nyinyi ni kwenda nyumbani na mkatulie. Kila mtu atakapofika nyumbani aweze kutoa taarifa kama amefika nyumbani salama. Lakini yule bosi mchawi akasema hapana, lecturer, sio tu Chike, hata kuna mwanafunzi mwingine anaitwa Maximilian na yeye amepotea. Max ni yule cha umbea. Basi kitu alichokifanya lecturer akamwambia, alafu wewe taarifa zako siziamini, kwa sababu kama unakumbuka wewe ndiye uliweza kunipigia simu na kuniambia kwamba kuna mwanafunzi amechomwa na kisu, lakini hapa tunamuona ni huyu hapa. Akamwambia lecturer, hata mimi aliyenipigia simu sijui taarifa alizitoa wapi, kwa sababu mimi mwenyewe nilifanya kuambiwa tu. Sawa. Kwa hiyo kitu ninachoweza kuwaambia, mwanafunzi mwenzenu atakapoweza kupatikana, basi na nyinyi tutawapa taarifa na mtarudi, lakini kwa sasa mnatakiwa muweze kwenda nyumbani. Basi nikukumbushe jambo moja, kama wewe ni mdau wetu na ni mpenzi wa kazi zetu, kitu tunachoweza kukuomba ni kubonyeza neno subscribe kwa kuonyesha upendo na sapoti yako kwetu.
Basi usiache kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare na uweze kuweka komenti yako hapo ili kuonyesha upendo na nguvu yako kwetu inahitajika sana. Sisi tuweze kupata sapoti kutoka kwako ili kukuletea kazi zilizo bora na kukuletea kazi back to back. Tunaomba sapoti yako katika hilo, asante. Lakini kama wewe unamkubali RK na unaamini kwamba RK anapokuja sasa hivi katika ujio wake, basi jambo linakwenda kutimia. Chike atarudi na Maxi atarudi na mauzauza ya hapa chuoni yatakuwa yamepungua kabisa. Basi tukija hapa sasa tunamkuta ndugu yetu Raji alikuwa amepigiwa simu na Madam D huku akimwambia, Raji, pole sana, yani hapa sijui hata tufanyeje, basi tuchange hizo pesa ili tuweze kumsaidia. Raji akamwambia hapana, nimeshaweza kuongea na mzee na amesema taarifa zote tumpelekee yeye. Vipi, mmefanikiwa kwenda polisi? Raji akamjibu Madam D na kumwambia kwamba hapana, mzee amesema tusiende polisi. Inaonekana haamini sana hivyo vyombo vya polisi, na ndio maana amesema twende nyumbani kwanza tukaonane naye, baada ya hapo ndipo atajua nini ambacho kinaendelea. Basi baada ya kuendelea kuongea, Madam D ni yule ambaye Madam anampenda sana Raji, kwa hiyo yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya Raji. Basi Raji alipomaliza kuongea na simu akamfuata bibie rafiki yake Nicole na kumwambia haya, tuondokeni twendeni. Moja kwa moja wakatoka zao kule wakaenda mpaka nyumbani. Lakini sasa Raji wakati anaingia ndani, rafiki yake Nicole akawa anafuata, na Nicole alipofika tu akakutana na huyu mzee, akawa anajiuliza, huyu ndo baba yake Chike, sasa itakuwaje? Mbona na mimi ni mtu wangu? Ina maana anatembea na mtu na mwanae bila kujijua. Hapa sasa ndo balaa linapokwenda kutokea. Na mzee alipomuona Nicole akawa anajiuliza, I see, huyu Nicole hapa amefuata nini? Na kitu gani ambacho kimeweza kumleta hapa? Mbona balaa hilo? Basi mzee akiwa anajiuliza na Nicole pia anajiongelesha kimoyomoyo na kusema kwamba sasa kama ndo baba yake na Chike itakuwaje? Mbona mimi sielewi? Basi Raji akaanza kumwelekeza baba yake na rafiki yake na Nicole pia wakaanza kumwelekeza. Lakini mzee kitu alichokiona na kuanza kuongea akaambia, kuna jambo moja nataka muweze kuniambia. Nani aliyeweza kuongea na hao watu? Na kati yenu nyinyi wawili, anamuuliza Nicole na rafiki yake, kati yenu nyinyi wawili nani ni mpenzi wa Chike? Basi Nicole akawa anatoa macho na rafiki yake akamwangalia Nicole akiwa anamtolea macho, wakiwa wanaangaliana kwamba hapa kikiwaka mzee anaweza akaua mtu, anaweza akamtelekeza huyo Chike na Nicole wake, wote wakaenda kutekwa. Basi hapa kuna chezo moja linakuja kuchezeka. Chezo hilo sidhani kama utakuja kuliamini. Basi Raji akamwambia, baba, achana na haya mambo, sasa hivi sio muda wake. Kitu ambacho tunatakiwa kukifanya ni kujua kwamba huyu ndugu yetu tunamsaidiaje na tunafanyaje ili kuweza kumsaidia. Basi tukitoka kule tunakuja moja kwa moja kwa wauni, wataalamu, wazee wa Ghana. Hawa bwana hawalembi. Mzee kawatuma mwenyewe, lakini sasa anakwenda kumrudia yeye mwenyewe na anaweza kumzuru na kuweza kumuua mwanaye bila kutarajia. Basi mzee alipopiga simu kwa wauni na kuwaambia kwamba ana kazi, kuna shughuli anataka awape, lakini hajui kwamba aliyowaambia anataka awape kazi ndio anayetaka hiyo pesa, na hao hao ndio ambao wameweza kumteka mwanaye, na sijui kama watakuwa wanajua. Basi Chike baada ya kuweza kufanya kila kitu, kuweza kuongea nao, lakini huyu muuni hapa akawa anawaambia wenzake, aisee, kuna kitu hapa inabidi tuweze kukifanya. Mzee ameweza kuniambia kwamba kuna dili nyingine, lakini huyu jamaa hapa tulimkamata, inaonekana hana chochote cha kuweza kutuambia na hana chochote cha kuweza kutufanyia, kwa sababu kitu alichoweza kukifanya na sisi tumemwambia atugee hiyo pesa, inaonekana hana mwelekeo. Kwa hiyo jambo la kufanya hapa, huyu inatakiwa tumalizane naye, sawa?
Anatakiwa tumalize alafu twende tukachukue mchongo mwingine kwa bosi, maana ameniambia ni mchongo wa pesa nyingi sana. Kwa hiyo hapa tutakwenda kutoboa. Basi kitu kilichoweza kufanyika, huyu muuni akawa ametoka na mwenzake na akamwacha jamaa aende akamalizane na Chike. Lakini sasa tukirudi tena upande huu, baada ya mzee kuweza kuuliza kati yenu nyinyi nani ni mpenzi wa Chike? Nicole akawa anatoatoa tu macho. Mzee akamwambia ndugu yake na Chike kwamba hebu lete hizo namba zilizompigia huyo mtu, namba ambazo alizozitumia Chike kuongea na huyo mpenzi wake. Kwa hiyo mzee akazichukua zile namba akaziandika. Alipomaliza kuziandika, kitu alichoweza kukifanya ni kuwaambia kwamba sasa tufanye jambo moja, msiende kutoa taarifa polisi wala msiende popote. Hii kazi naomba mniachie mimi. Sawa, mimi nitamalizana na kila kitu. Hii namba nitabaki nayo mimi, na nyinyi cha kufanya natakiwa muende mkalale. Mimi ndiye nitamaliza kila kitu. Kwa hiyo jambo mnalotakiwa kulifanya ni nyinyi kwenda kupumzika sasa hivi. Kesho asubuhi tukutane, mimi nitawapa majibu ya kile ambacho mnatakiwa kuweza kukipata au kuweza kukijua, na nitawaambia Chike yuko wapi na anafanya nini. Mimi nitakuja na majibu kuhusiana na hii kesi, wala hata msijali wala hata msiwe na mawazo. Mzee anaonekana kujiamini sana. Basi baada ya kuongea maneno yale akanyanyuka huku akiwa anapita, lakini Nicole anaonekana kabisa hana amani. Yaani hapa tayari Nicole ameshaujua ukweli, lakini mzee bado hajaujua ukweli. Kwa hiyo endapo mzee akajua kwamba Chike alikuwa anatoka na Nicole, atajua kabisa yule aliyesababisha kutekwa au yule aliyetekwa ni Chike na alienda kuuawa kule ni Chike. Kwa hiyo ruhusa itakuwa kaitoa yeye mwenyewe. Sasa je, atakayelaumiwa nani? Lakini ninavyomjua huyu mzee alivyo na roho mbaya, endapo Chike atakufa, basi Nicole na yeye atakuwa kwenye tabu, kwa sababu huyu mzee inaonekana kuna kitu kikubwa sana aliweza kukifanya siku za huko nyuma. Sasa kitu gani unataka kujua? Basi usiache kuonyesha upendo wako kwetu kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare na uweze kuweka komenti yako hapo chini na utuambie, je, unamkubali Chike na unaamini Chike anapona? Basi kama unaamini Chike hawezi kufa na Chike hawezi kupotelea huko, wewe cha kufanya bonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare na uweze kuweka komenti yako. Alafu weka makopakopa hapo au weka alama za maua za kumfanya Chike aweze kupata nguvu. Lakini kama unatamani penzi la Nicole na Chike lisife, basi weka makopakopa hapo, alafu mwambie Nicole, baki na Chike, huyo mzee atakuzeesha tu, achana naye. Basi baada ya muda yule jamaa kuweza kutoa ile ahadi, basi tukiingia huku ndani sasa, alipofika jamaa akaanza kutembeza mkongoto, akapiga sana mkongoto, tena sio wa kawaida, ni mkongoto wa hatari. Chike alipigwa sana, lakini baada ya sekunde kadhaa zikasikika mlio wa risasi na mara ghafla ikaonekana Chike amedondoka chini. Je, ni kweli Chike amepigwa risasi amekufa? Je, baba yake ndiye aliyeweza kusababisha Chike kufa? Na je, Chike atashindwa kuokolewa? Lakini hapa kuna mtihani na maswali magumu sana. Sasa kitu ambacho unatakiwa kukifanya ili uweze kujua kwamba Chike amekufa au hajafa, wewe bonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare na uweze kuweka comment yako hapo chini. Alafu ukimaliza hivyo, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kujua kwamba Chike amekufa au hajafa. Yaani Chike sidhani kama atakuwa amekufa, lakini majibu yapo hapo mbele tu, tunakuja kukupa majibu. Usiache kubonyeza subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare na uweze kuweka comment yako kukuonyesha support na upendo wako kwetu. Alafu bonyeza alama ya kengele ili ujue sasa nini kitakuja kutokea.